Mzee wetu anatusumbua na ndoto na ndoto juu ya huu mkoba. Kila siku nikauletee mzee wangu CHESACHESA.
Yaani sasa mimi ndio mtu sitoya kuweka ushirikina.
Sasa wewe unajuaje kama ni ushirikina?
Sasa mimi nikuuliza Rembo, mimi niko hapa kuweka ushirikina. Babake hawa watoto hawa amekuwa mchawi kwa waganga kila siku. Mimi niweke ushirikina mimi?
Sasa unajuaje Chesa? Hujui hata watoto hawajakuambia kitu wameleta.
Jambo la kwanza. Hapana, hapana. Mimi najua babake na mtu mwenyewe naelewa kabisa. Nilikuwa naelewa yeye kabisa kabisa kabisa. Babake mkoba mimi niweke
Wamesema mkoba Chesa. Haujui mkoba yenyewe imebeba nini tafadhali. Si ungoje uone kile watoto watakupatia.
Sasa ina vitu kama nyumba za kifahari kule Amerika, title deeds ziko hapa tofauti tofauti. Ile ambapo ni ndoto inanisumbua, mzee amesema siwezi kaa nazo, nikauletee mzee wangu CHESACHESA.
Sasa Chesa, sasa nimekuambia.
Sasa unajua angeeleza vizuri sasa.
Si nimekuambia saa ingine hii mdomo yako hii itakuja kupotezea baraka. Sasa si unaona?
Angeeleza vizuri.
Ati umekataa ushirikina.
Angeeleza vizuri.
Unasikia hiyo ni nyumba kutoka Amerika.
Angeeleza vizuri. Ni sawa, angeeleza vizuri sasa.
Sasa unasikia ni nyumba.
Sasa brother alikuwa amekataa tuende nayo.
Mimi sina shida. Angeeleza sasa ni umesema ni urithi.
Si umesema ni nyumba siko Amerika. Na udongo ingine sijui iko Msokoto sijui wapi.
Sasa kama mimi mkubwa wa mchana wetu, huyu mdogo wangu, mzee CHESACHESA umekataa huu urithi mkoba huu.
Sijakataa, sijakataa, hujaeleza vizuri.
Wacha turudi nayo nyumbani.
Kwanza watoto wasichana hawafai kubeba vitu kama hizo. Chukua watoto wasichana hawezi.
Watoto wangu, kama mlikuwa mumeletea baba yenyu hiyo mkoba na ilikuwa imewasumbua kwa ndoto, mumupatie tu, mpatie tu awawekee.
Hapana, hapana. Fanyeni hivi. Fanya hivi. Mumekuja lakini kwa heshima, nje heshima. Mke wangu, unaona njia ya heshima, umekuja kwa njia ya heshima.
Ni heshima, wamekuja. Si wamekuletea.
Sasa si nikujieleza.
Sasa si wewe ulikuwa umekataa.
So angejieleza jamani.
Aya, sasa mlete hiyo mkoba.
Sasa wewe kama sita yangu unaniarifu aje kwa huu mkoba? Juu ndoto inasumbua mimi sita yangu.
Mumpatie eke, lakini mjue kwamba hii boma ni yangu. Baba yenu alipokufa, kama ni urithi, urithi wa shamba, urithi wa manyumba, hiyo ni yangu mimi mwenyewe. Lakini urithi wa vinyago, ushirikina kwangu hapana. Kama mnataka urithi, mnipatie mimi nirithi. Lakini kama mambo mengine muende, hata muende kwa ndugu yangu Evans Kaindikira huko chini, mumpatie kama mnaona ni ngumu.
Ah. Kama
Sawa, wacha tubaki.
Mimi sina haja na hizo vitu zenu.
wacha sisi tuende.
Tena mimi sitaki na sitaki.
Mama Rembo, yo baki salama na mzee CHESACHESA tuna ubaya na wewe.
Eh.
Sawa.
Eh.
Sawa sawa. Sasa hiyo vitu hata sisi tungeenda kuishi Amerika.
Sasa mke wangu.
Wewe unakuanga mwanaume ana namna gani hii?
Mke wangu, unaona?
Hata hiyo mena hatungekula. Tungeuza hata hiyo shamba ya Msokoto tukule nyama. Wewe namna gani? Chesa nakwambianga hii mdomo yako bwana yangu. Aya mzee wangu Chesa, utafanya nikufe masikini. Urithi inakuja peke yake kwa nyumba.
Ni sawa.
Unakataa.
Ni sawa mke wangu.
Mali inakuja utajiri Chesa. Wewe unafurahia tu hiyo koti yako kila siku Chesa. Chesa unafurahia hiyo koti.